Tumefanya mradi wa She Goes Digital na tuliupata Januari mwaka 2023 na tumetekeleza mpaka Disemba mwaka 2023. Na mradi huu ulikuwa maalum kwa ajili ya kuwezesha wasichana na wanawake kiuchumi na kwa kuwapa mafunzo maalum ya upigaji picha na mafunzo ya dijitali, kutafuta masoko katika mitandao ya kijamii. Mradi huu ulifanyika katika kata tatu ambako ilikuwa ni Kitunda, Mwananyamala pamoja na Buza, kwenye wilaya tatu za mkoa wa Dar es Salaam. Na tumefikia wasichana 60 ambako ulikuwa ndio mradi unalenga kufikia wasichana 60 kwa maana ya wasichana 20 katika kila kata.
Mi photography nilikuwa napenda muda sana. Sema tu nilikuwa sijui naanzaje. Tunashukuru sana Ladies Joint Forum. Kwanza mwanzo mimi nilijua mafunzo unatoa hela. Lakini nilipojua ni bure wenyewe nikashukuru sana.
Mbali na sisi kusoma matangazo katika ile mitaa wa watu wasichana kuapply, lakini ilikuwa ni lazima kushirikiana na viongozi wa dini, viongozi wa mitaa ambao ni wa serikali, lakini na viongozi wa community based organization ambazo ziko kule na vikundi mbalimbali vya sanaa. Kwa maana tulikuwa tunahitaji wawe sehemu kwanza ya mradi huu, kwa maana wasichana baada ya mafunzo wanarudi kule mtaani. Kwa hiyo lazima kuwapa taarifa hawa viongozi kwamba kuna hawa wasichana ambao wana huu ujuzi, ikitokea kazi zozote zinatakiwa wazipate, hiyo hiyo ndo sehemu yao ya kuanzia, kwa maana unaanzia nyumbani. Lakini vile vile ilikuwa katika kupata wanufaika kweli, watu ambao kweli ni walengwa, kwa maana wao wanawafahamu.
Hapa ni Mwananyamala kwa Kopa, ni ambapo mimi naishi na mama yangu mkubwa alionilea. Nimepoteza mzazi mmoja nikiwa na miaka 3 na babangu yupo mkoa. Mimi kukutana na wasichana wenzangu kwenye kupata huu ujuzi wa upigaji picha, nilisahau kwamba kuna vitu ambavyo nimepitia mimi vigumu, yaani nilisahau, yaani nilijikuta tupo familia moja, kila mmoja anazungumza changamoto zake na nini hivyo, yaani tulisahau kabisa kama tulikuwa tuna changamoto.
Miradi ya namna hii inakuwa na manufaa. Kwanza, wanapata elimu ya kujitambua. Pili, wanaposhiriki mafunzo haya wamekuwa wamepiga hatua kutoka hali walikuwa nao kuwa kwenye hali nyingine ya kuweza kupinga hata ukatili kwa namna yoyote ile. Lakini cha pili, wanapokuwa wamepata elimu hii ya kupiga picha, wanapopiga picha wakajiajiri kupitia picha, wakaingiza kipato, wanaisaidia kunyanyua familia kwa kupata mahitaji muhimu. Kwa maana kwamba kuna upungufu wa ajira. Hao mabinti wanapokuja wanasajiliwa, mwisho wanapata hii nafasi, tayari inapunguza pengo la ukosefu wa ajira kwenye jamii. Kwa hiyo wanapata nafasi ile ya kujiajiri, na kujiajiri kwao nao wanaweza kusaidia kuajiri wengine.
Katika kipindi chote cha mafunzo nilivyojifunza ni vitu vingi sana. Kwanza kabisa setting sana sana, angles, framing, rule of third, vitu kama hivyo. Na pia zaidi zaidi sana kujiamini, kwa sababu kama mpiga picha unakutana na watu wengi sana, unaweza kupata task ya kumpiga picha rahisi, mwingine anashindwa.
Tulifundishwa kwamba ukiwa unafanya kazi ya upigaji picha unaitangaza. Kwa mfano umepiga picha ya harusi na nini, unaweka mtandaoni hivyo.
Kwa mwaka mzima tulikuwa tukifanya mafunzo ya nadharia na vitendo. Kwa hiyo ndio maana imechukua muda mrefu sana katika kufanya mafunzo mpaka kufikia mwisho wa mradi tuliweza kuwapeleka kufanya exhibition, na kabla ya kufanya exhibition tulifanya photo contest, kwa maana ya wanafunzi wote walitengeneza picha zao ambazo zilikuwa zina maadhi ya uwezeshaji wa wanawake na shughuli zao za kiuchumi mbalimbali ambazo wanazifanya. Wasichana walipewa vitendea kazi kwa maana ya cameras na kompyuta kwa ajili ya kuedit picha zao, na walipewa pia usaidizi kwa maana ya mentors.
Haya, mimi nikaenda nikapiga picha zangu kuhusiana na mama mvuvi. Kwanza mimi binafsi sikuwahi kumuona mwanamke mvuvi.
Kwa hiyo nikaona nikipiga hizi kidogo zitani push in a way, one way or another kushinda, kwa sababu ni field ya tofauti sana kumkuta mwanamke mvuvi. Kwa hiyo nikakaa pale nika edit, ndio nikaja nika submit.
Kila mmoja alikuwa na wazo lake. Wazo langu mimi lilikuwa kumpiga mama anayeuza samaki. Kwa nikaanza kumpigia anapoenda kuchukulia samaki ambapo ni feri, anapokaangia kwake mpaka anapouza.
Walipiga picha zao wenyewe wakaedit, na baadaye tukapata washindi ambao walifanya vizuri kwa maana ya story na picha zilikaa vizuri. Majaji walizipitisha ambao ni wadau wetu mbalimbali ambao wako katika tasnia hii ya upigaji picha.
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu competition ilikuwa ni kubwa sana. Watu picha zao zilikuwa balaa, zilikuwa nzuri nzuri sana, lakini sikutegemea kama nitashinda. Sema tu ni nidhamu, juhudi na nia, basi nikashinda.
Walifanya vizuri kwa kweli, na tulikuja tukafanya her frame exhibition na ambayo tulifanya Rangi Gallery pamoja na Old Boma Gallery, na ambako picha zao zilikaa kwa muda miezi mitatu na watu walipata nafasi ya kwenda kuziona na kuweza kuona story ambazo zipo katika hizo picha, na zinaonyesha kweli uhalisia wa namna ambavyo wanawake wanaweza kupambana katika shughuli zao za kujipatia kipato na kuwezesha familia zao. Kwa kuweka kigezo cha kwamba kazi hizi ni za wanawake au kazi hizi ni za wanaume, kama vile ambavyo kwenye mradi wasichana waliweza kufundishwa.
Elimu ya usawa wa kijinsia ambayo tumefundishwa na shirika la Ladies Joint Forum imetusaidia kwamba upigaji picha haibezi kwa mwanaume tu, na hata kwa mwanamke ni anaweza.
Takwimu kabisa zinaonyesha zaidi soko la upigaji picha limeshikwa na wanaume kwa zaidi ya asilimia 95, na kuna fursa. Kwa hiyo fursa zote hizi wameonyeshwa.
Kata yangu ilipata mabinti 23 waliojiunga na Ladies Joint Forum, na nishukuru kwamba imekuwa ikifungua fursa kwa mabinti mbalimbali katika swala hili la kupiga picha, na kwa kweli ni sehemu ya ajira kwa sababu asilimia kubwa wapiga picha ni wanaume. Kwa hiyo kwenye shughuli kama za Kiislamu ambazo ni wanawake wataki wanaume, na inafungua fursa kwa wapiga picha wa kike au wakaajiriwa na shirika kwa ajili ya kupiga picha, au mara nyingi wanaajiriwa na wasanii wakubwa au watu maarufu kwa ajili ya kuwapiga picha zao, kwa kuwa hao wamepata elimu namna ya kupiga picha nzuri na za viwango.
Tuna events na activities mbalimbali ambazo watu wanatupigia simu kuwaomba wasichana ambao sisi tumewafundisha kwenda kupiga picha katika event zao za maendeleo. Naona. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni mafanikio ambayo sisi hatukuwa nayo kabla.
Sikutegemea nitakutana na baadhi ya watu, labda photographers wengine wakubwa. Kuna wengine nilikuwa siwajui kabisa, nimekutana nao, najifunza kupitia kwao kwa sababu wao ni wametangulia kwenye hii tasnia. Kwa maisha yangu yamebadilika, napata kazi, watu wananiamini japokuwa nina mwaka tu kwenye hii field.
Moja ya maoni ambayo yametusaidia na sisi tunaona tutaendelea nayo hata baada ya mradi kuisha ni kuhakikisha wale wasichana ambao tumewapa mafunzo tunawasajili katika vikundi vya kiserikali vya kuweza kuwezeshwa kupata mikopo ya mitaji ya kuanzisha kazi zao mbalimbali. Na kwa upande wa Voice sisi tunawashukuru sana kwa sababu kwetu sisi siku zote nasema ilikuwa ndio jiwe la kuweka mguu na kupanda kama taasisi ya Ladies Joint Forum kwa mradi huu wa She Goes Digital. Tumejifunza vitu vingi sana na vile vile tumepata uwezeshaji wa kifedha ambao na sisi umeturuhusu kuweza kuwafikia wanufaika wengi zaidi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kwa mafunzo, lakini vile vile na malezi naweza kusema kwa sababu Ladies Joint ni taasisi ambayo inakuwa na imeweza kuaminika na kupewa mradi na tumeweza kuufanikisha. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio.